Katika kukabiliana na suala la mmomonyoko wa maadili unaochafua taswira ya vyuo vingi vya elimu nchini, Chuo cha Uhasibu Arusha tawi la Dar es Salaam kimetangaza mkakati maalum wa udhibiti wa nidhamu kwa wanafunzi wa chuo hicho. Aziz Kindamba yeye ameandaa tena taarifa hii na hapa inasomwa na Asia Matona.
Mojawapo ya changamoto inayovikabili vyuo vingi vya elimu nchini ni suala la mmomonyoko wa maadili kutoka kwa wanafunzi, huku wengi wao wakielezwa kuzidiwa na kasi ya mapinduzi ya teknolojia na kujikuta wakishiriki vitendo vinavyokwenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Kwa kutambua changamoto hiyo, Chuo cha Uhasibu Arusha tawi la Dar es Salaam kimekuja na mfumo mpya wa kudhibiti mmomonyoko wa maadili kwa wanafunzi wake, kama anavyobainisha mkuu wa chuo hicho Profesa Eliamani Sedoyeka.
Tuna walau activity moja kila mwezi ambayo inahusisha maadili, kwa maana aidha ni uongozi na wanafunzi au dini, ofisi ya dini kuongea na wanafunzi, au kuna walimu ambao wanajitolea kuongea na watoto wa kike, walau kukumbushana na kusisitiza swala zima la maadili.
Mbali na udhibiti wa suala la maadili chuoni hapo, mkuu huyo wa chuo akaelezea suala la kuanzishwa kwa kozi mpya 17 za masomo chuoni hapo.
Mpaka sasa hivi tunaendesha kozi 50 katika ngazi ya cheti, diploma, degree na masters, na tunashirikiana na wadau mbalimbali kama jeshi na wadau wengine, na tuna run katika kampasi yetu kubwa iko Arusha, lakini vile vile tuko Babati kwa mkoa wa Manyara na Dar es Salaam tuko hapa Kijitonyama.